Saa zile ina pull back, unaanza kumanage, unaanza kuclose partially. Hapo nimeelewa. Before rudi, wacha niulize swali. Sasa mimi shida yangu ni si nimekushow mi trade hizi trades kiasi kiasi, as in short range ka 5 minutes hivi. Nikiweka stop loss inaguzangwa kila time. Sasa naenda trade tu negative negative juu inagongwa.
So
Sasa hapo naweza fanya nini juu inagonga alafu inaenda juu tena?
Unaangalia ni wapi unaweka stop loss yako. Unielewa? Ukiangalia kama hapa, useme hii trade after kubreak hii low, unachukua maybe lower high, lower low, lower high, lower low, though iko kwa range, lower high, lower low, lower high, lower low. So kama ni sell ken unachukua, angalianga ni wapi unaweka stop loss yako. Usiweke katikati hapa kwa candlestick, iekange huku juu juu. Ukisema ni a bullish trend, unaona lower, hii ni low, eh? Unaona hii ni low, hii ni lower low, lakini imeform a higher high, ina form a higher low, a higher high, a higher low.
Kusikia hapo, sijui kama ni network yangu.
Oh, ninakwambia aje? To take an example, umechukua sell, si ndio? Kwa sell unajua candlestick zina form a low, a lower high, a lower low, a lower high, a lower low, a lower high, si ndio? A good example ya hiyo.
Excuse me.
Yes.
Are you recording?
Yeah, I'm recording.
Are you recording?
Yeah.
Ah, sawa.
Okay. A bearish trend ni kama hii. Although iko kwa range, naacha nikuelezee. Sawa? Ukichukua trade, useme unataka hii low ibreakiwe kwa hii support, unasemanga aje? Unaweka stop loss yako hapa juu. Unaona? Tuseme umechukua after hii candlestick ime close for price to continue in a bearish trend. Unawekanga stop loss yako hapa juu. Juu unasema aje? For a bearish candlestick to form, ina form a low, ina form a lower high. A lower low, a lower high, a lower low. Sasa in terms of candlestick formation, acha kuangalia hizo. In terms of candlestick formation, this is a low. This is a lower low, a lower high. This is a lower low, this is a lower high. So whenever you enter, tuseme umeenda after hii low imebreakiwa to confirm, unaweka stop loss yako hapa juu. Unaona? Unasema aje? As soon as price itaanza kurudi hivi juu, utaacha hii maximum stop loss igongwe hapo, utaiclose ikiwa hapa katikati. Lakini najua ukichukua a trade na confirmations zako zilikuwa kama M5 au M15 time frame, those are lower confirmation. Those are weak confirmation. So always look for confirmations that zenye ni strong, which is M15 au M30. Unaona? Na mimi na sana sana natakanga kuchukua M30. Juu M30 they have better confirmations. Unaona? Sasa tuseme umechukua kwa hii M15, unataka a bullish trend. Unaona hii ni low, hii ni high, hii ni higher low, hii ni higher high, hii ni higher low, hii ni higher high. Unaona? So whenever you take a buy, unaekanga stop loss yako wapi? Huku kwa lower low, huyu kwa higher high, higher low. Juu ukisema hii price inaenda juu, condition yako ya trade ni nini? This low will not be broken. Whenever you take a sell, unasema this high will not be broken. Why? Because I anticipate price to form lower low and lower high. So ukiform low, unachukua, unaona imeform a lower high. Ukichukua stop loss yako ina form hapa, unaiweka hapa juu. Ukisema price iendelee kwenda chini. Na ukiona imeanza kureverse, inaanza kukuja hapa. That's when you start, unaenda unaangalia kwa kama hapa hivi. Tuko kwa 15 minute au kwa 30 minutes time frame. Tuseme hii candlestick nilikuwa nachukulia kwa 30 minutes time frame. Unaona? Nilione price kama tuseme ime pull back sana. Unateremkanga sasa, tuseme Wacha ninataka kuchora hapa candlestick mbili. Tuseme hiyo ni candlestick moja ya bearish trend, si ndio? Unachukua sell. Unachukua sell hii low yake ikibreakiwa. Hii low yake ilipobreakiwa, sawa? Alafu uone hapa ndio entry yako ilikuwa. Price imeenda, haija hit target yako, alafu price imeanza kurudi. Unaona Ken? Kevo, unanielewa? So kama hii ni 30 minutes time frame, unaendanga unaangalia 15 minute time frame. Juu 30 minutes iko na kaa 15 mbili, unasema hiyo ni the first 15 ya 30 minute yenye iliteremka, alafu hii second 15 minute ikiteremka ikaanza kuretrace. Ikaanza kuretrace kutoka huko chini, inaanza kuretrace. Unasemanga nini? This first 15 minute high should not be broken. Kama stop loss yako ilikuwa huko juu kwa hii the previous 30 minutes, maybe the previous 30 minutes high yake uliweka huko stop loss huko juu. Unaona? Maybe stop loss yako iko mahali hapa juu. Unanielewa? Na price imeteremka na saizi inateremka. The first condition unasemanga nini? For price to be in a bearish trend, it should form lower high, lower low. So unaangalia, unasema this high will not be broken. Na ikibreak hii high, nina close part of my positions. Sasa hapo ndio unaingianga unasema juu stop loss yako yuko hapa, stop loss yako iko hapa juu. Unanielewa? Iko mtu ako na swali hapa? Kevo, umeelewa?
Kindly repeat one more time.
Yes? Kwani umechoka sana?
Kindly repeat your last part.
Okay. Ninasema aje?
Lakini it's being recorded, it's not much of an issue. Taipitia tu.
Mileji, umeelewa?
Endelea tu, bro.
Tuseme unachukua sell.
Nilimiss tu part kiasi, so nita review kwa recording. So endelea.
Sawa. Ulichukua sell. Ulichukua sell As soon as hii low imebreakiwa, si ndio?
Endelea tu.
Ukasema aje? Unataka price continue in a bearish trend. In a bearish trend, price form lower low, lower high, lower low, lower high. So ukichukua hii trade on the 30 minutes time frame, stop loss yako unaiweka hapa juu. Unaona? The previous 30 minutes time frame. Usiweke stop loss yako kubwa sana, lakini uweke at a reasonable place. Unanielewa? So tuseme venye ulichukua hii trade on this candlestick, price imeanza ku reverse the second candlestick. Hii ni ya 30 minutes. Hii candlestick ya 30 minutes iko na candlestick mbili. Maybe ya kwanza iliform ika close hivyo. Ya pili haija break hilo, lakini price imeanza ku reverse. Unanielewa? Imeanza, hii ndio the first candlestick ya 15 minute ya hii. So tuko the last candlestick ndio form 30 minutes. Inaanzanga ku reverse, unaanza ku drop down to the lower time frame. Juu lower time frame.
Excuse.
Yes.
Sijui ni mimi ama ulikuwa na break up sana. Ni mimi solo?
Ati?
Inaonekana ni mimi peke yangu. Ulikuwa una break up for the last kama 10 seconds. Sikusikia kitu.
Oh. Ninasema
ilikuwa inakatika.
Unaona hii candlestick hii? Candlestick, Kevo. Umechukua sell as ime break hii low yake. Umenielewa?
Mhm.
Ulipochukua
Yeah.
So hii ni 30 minute candlestick. Sawa? 30 minutes candlestick iko na candlestick mbili za 15 minute time frame, si ndio?
Yes.
So the first candlestick ya 15 minute ime close bearish. Umeona? But the second candlestick ya 15 minute imeanza ku pull back. Umenielewa?
Yeah.
Ina pull back wapi?
Yeah.
To your entry. Yes? So, na since candlestick yako The stop loss ilikuwa the previous bearish, the M30 high. So candlestick price stop loss yako iko mahali hapo, si ndio? So hii price ikianza ku pull back, ianze ku break hii the 15-minute high, that's where you start managing your risk. Unaona? Unasema since candlestick yangu inastahili form lower high, lower low, lower high, lower low. Unaona? But ime pull back ika break hii lower low, hii lower high, I mean. Umeona? You start closing your position. Why? Because the structure is not forming according to how you want it to be formed. Unanielewa?
Mhm.
So whenever you enter any trade, you must be having conditions to be met for your trade. Umenielewa hapo?
Mhm.
Mileji, umenielewa?
Yes.
So usiingiange trade yoyote without having conditions. Always have conditions that should be met. Na ukiona hizo conditions, wacha niwaambie, juu nyinyi ndio mnaanza. Conditions, ukiona trade zako haziendi according to venye unataka, usiogope kulose hiyo pesa. Kubali. Unaelewa? Kubali umelose. Kubali umelose. Unaona? Kuna some days za kuwin na kuna some days za kulose. So always lose less than what you anticipate. Always lose less. Unaona leo vitu nimelose. Eh? Always lose less. Na unaona saizi nimeongezea lot size. Hii nilikuwa natumia 0.6, sasa nimeenda 0.8. So whenever I lose less, usiogope ati mambo na hizi commissions. Usijali commissions. Commissions and what you are getting, eh? Hiyo ni completely different. Juu ukiangalia hii commission, hata ni tuseme leo nimeenda nimechukua hii trade nikapata nikaenda hii minus hii my trade na the next one nipate hii 74 to 80, unaona itakuwa higher than hizi hata commissions, mnaona, because it's almost 10 times more than hiyo, umenielewa? So do not fear ati kuangalia ati ni you are losing. Hapana, lose less than what you anticipate. And whenever you take a trade, angalia how you are going to manage the risk. So in a bullish trend, ikiwa hivyo, ukiona trade zimeanza kuform resistance, anza kuclose your trade partial. Mbona? Because zina form resistance and yet candlestick should be forming higher high, higher low. Umenielewa? Au mkiona price imeanza kurange, close that trade. Msiogope kuclose your trade. Umenielewa? Umenielewa hapo?
Mm.
Sawa.
Yep.
So hiyo ni about more about risk management. Risk management, each and every trade you take should have a stop loss. Each and every trade you take should have a stop loss and a take profit. Hata take profit si lazima, but a stop loss is a must. Unaona trade zangu, all of them, they have stop loss and take profit, except hii moja hii. Umenielewa? Stop loss is a must. And easy stop loss muweke mahali reasonable. Sawa Ken?
Sawa.
So muangalie, mi kitu naweza waambia, muangalie sasa from kesho. Muangalie trade ikiwa ina bearish trend. Trade ikiwa ina bearish trend hivyo. Uweke, tuseme entry yako iko hapa. This is your entry. This is your entry hapa. Do hivi, enda kwa M30 time frame. Angalia the previous M30 high. Uone ni how many pips. Alafu drop back to M15 time frame. Uone hiyo the two M30 M15 candlestick yenye iliform M30, stop loss yake iko zina form aje hizo candlestick. Start having conditions to be met.
Unasema aje? Tuseme hii candlestick ya M15 imekuja imebreak. Sasa kama hapa, wacha niangalie hapa. Ukiona sasa tuseme kama candlestick ni juu hii hapa trade, hapa price ina range, ndio hata maana nakosa a good example. Natafuta mahali. Unaangalia mahali kama hapa. Unasema ina bullish trend. Entry yako, unataka entry yako iwe kama tuseme hapa. As kwa hii candlestick mahali ina break hii high. Stop loss yako unaweka to this the M30 yenye iko chini yake. Lakini try ku manage your risk such that your full position should not hit hii stop loss hapa. So ukiona price yako imeenda juu, alafu imeanza ku retrace back to your entry. Tuseme entry yako iko hapa. Price, unajua mimi condition yenye nilikuwa nayo nilikuwa nasema when price ikienda 5 pips in profit, tuseme hii ni entry yangu hapa, ianze ku pull back to my entry. As soon as imefika entry yangu na close half of that trade. Mnanielewa? So if tuseme I was taking a position nikirisk $60, sawa, price imeenda 5 pips, so hiyo ni kama imeenda $30, sawa. As soon as it pulls back to my entry, I will close half of it. Inamaanisha nini? Hata iende igonge stop loss yangu, I won't lose the full position of $60. Why? Because kwa hiyo $60 nili close 30%, half of it, which is 30. So nime remain na the trade yenye ni open ni $30. Sawa? Mmenielewa hapo? So ukitake next trade upate $60. Unaona? Uminus loss yenye ulipata ya $30.
Tuonyeshe hapo kufunga hiyo partial.
Unabaki na $30. Ati unasema nini?
Tutuonyeshe ku close partial. Mimi sijui ku close partial.
Hujui ku close partials?
Eh.
Wacha ni nataka nione kama niko na nani ako na demo yake ya scope market yenye inafanya?
Hebu call.
Ngoja niangalie. Sawa.
Incoming mail.
Hii ni demo yangu. Sawa. Tuseme nachukua sell.
Ya nani ina make hiyo nini? Mnanisikia nyinyi wote?
Yeah.
Okay, ku close partial nimechukua hii trade ya sell ya GBP JPY. Sawa? Niseme aje, stop loss yangu iko hapa juu. Alafu nikiangalia to the left, nasema take profit yangu itakuwa maybe hapa chini. Umenielewa? So in full position nasema hii trade stop loss yangu iko hata ni hapa kwa hii the previous M30 candlestick. Unaona iko 18 pips away. Alafu nianze kuona ai, price ni kama haiendi to my direction au haiendi venye nataka. Ninakuja na double click hapo kwa volume. Unaona kwa hii volume hapa, mnanielewa? Mileji, Kevo, Ken, mnanielewa hapo?
Aha.
Mileji, unanisikia?
Yeah, nakusikia.
Kevo?
Following. So, yes.
So, unakuja una double click hapo. Inakuja kitu kama hiyo. Umeona? Alafu unasema my volume is 5. Unaona? Kama nyinyi saizi mnajua mnatumia 0.01, 0.02, hamjafika kwa 5. So unaandika hapa hii trade nataka ku close 2.5. Unaona? So mimi nataka muangalie hapa. Kuna hii sell market, buy market. Hiyo achana nayo, usifinye hiyo. Hiyo ni adding another sell au buy. Kuna hii section hapa. Inasema close this sell 0.25 ya hii. So nikiclick hapo sell, muangalie hapa, mtaona imechange from 5 to 2.5, na muangalie hii balance hapa. Sawa? So wacha ni click, muangalie the two. I want to go. Umeona? Nime close half of my position. Umenielewa hapo? Ukiona haiendi vizuri tena, una double click hapo. Unasema aje? Nataka ni close 1.5. Una click hapo, sell, close. Unaona imebakia 1. Unaona risk yako inaendelea ikiisha. Inaenda ikipungua. Unanielewa? Alafu ukikuja hapa kwa history, unaangalianga position yenye umeclose hivi. Ndio hii hiyo position. Nimeclose 4 out of 5 in 38 pips, $38 lost. Umenielewa hapo? Na my original position nilikuwa na risk ngapi? $500. 500 u lose 38. Yeah? See, that's a good trade hata kama ume lose. Juu $5 lot ya 5 lot na maybe stop loss yako ilikuwa kwa 10 pips. That's $500. Alafu ume lose $38. Umenielewa? Hapo kwa close partial. Sasa mnaona close partial venye inasaidia. So inamaanisha kwa 500 ume lose $38. Umebakia na ngapi? Na alafu trade yako ukiona haiendi vizuri au inaenda vizuri, close hiyo trade, lakini unaona saizi iko in profit. Unasema aje?
Hii trade ni 20 pips, iko 2.4 pips. So in short unaangalia hii lot ya 1, tuseme hii ni history, si ndio? Nime lose $38, si ndio? Niseme aje? Hii kitu iko 5 kwa 5.3, wacha nifungie hapo muone. Muangalie hapa kwa dollars hapo. Wacha nifungie hiyo partial hapo. Nikifungia hapo, unaona position yangu imekuja in profit. Mmenielewa hapo? Iko mtu hajaelewa hapo? Hebu ni Eh? Iko mtu hajanielewa hapo?
Iko sawa, lakini nitarudia kusikiza hizi audio vizuri.
Okay. Ken hapo, Kevo? Umeona venye mtu ana close?
I definitely have to go back and listen.
Okay.
Lakini hiyo kuclose tushaifanya, unakumbuka?
Eh, nakumbuka.
Unakumbuka?
Eh.
Eh, hiyo mimi nakumbuka. I remember. So yeah, hiyo ina shida. Hizo risk management overall ndo lazima nita review.
Yeah. Yes, Mileji unasemaje?
James,
Yeah.
what if sasa umeangalia probability yako, umeona hii trade vile ulikuwa unafanya maybe ulivyosell, umeona inaenda vizuri, ushikwe na tamaa,
Ati? Ati?
useme unataka kuongeza, tuseme umeona imeenda fresh, inaenda vizuri unataka, eh?
Eh.
Alafu ushikwe na tamaa, uamue kuongeza volume.
Eh.
Can you do the same iongezeke ama you have to open a new trade if it is the trend is in your favor?
You can't open a new trade. You can't ongezea that volume.
Can't.
Hawezi ongezea hiyo volume, but you can open a new position.
Can't.
Lakini mi sipendi hiyo juu hiyo kitu nilikuwa nimejaribu kitambo. Eh? Tuseme sasa niko na hapa. Nimechukua sell na nimechukua sell ingine. Unaona? So hii tuseme hii trade ya kwanza ilikuwa in profit, si ndio? Na hii trade ya pili venye nimeona imeenda hii trade ya kwanza, tuseme hii trade ya kwanza iko in profit, sawa? Na hii trade ya pili iko ndio umeongezea saa hizi. Kitu mimi nilikuja nikalemewa ni kuanza ku close losses. Juu saa zingine hizi trades zinaendanga loss, unashindwa ufunge gani na ufungue gani. Unaona? Unanielewa? Village. Sasa tuseme kama venye saizi price inaenda, niseme naongezea another position. Si ndivyo unasema?
Eh.
Sasa the moment hii price, mimi nilikuja nikaona the moment hii price imeanza ku retrace back, nilikuwa nashindwa, nilikuwa nalemewa. Niingie, nichukue ni close gani na niache gani open. Umeelewa hapo? So mi kitu naweza ku advise ni try your best kuwa na entry moja peke yake. Hiyo entry moja ukiweza kuiva kuimanage, kumanage hiyo risk yake, anza kutry hiyo ya kuingiza another position. Unanielewa? Yes?
Sawa, nakuelewa. Na can you do the same?
Lakini
Can you do the same na profits?
Yes? Hata hizo profits ni the same.
Wakati Unaweza fanya hivyo wakati umeona ume make profit, ukasema iko likely kurudi, wacha nianze kufunga funga.
Hiyo hata unaweza fanya hivyo. Unasema aje? Price inaenda to your direction. Unasema kama hii trade hapa, unaona hizi trade? Unasema ya kwanza yenye itafika 10 pips in profit, hiyo ndio na nina close. Hizo zingine unaacha zina run. Unanielewa? Sasa the other thing naweza onyesha na hizi trade hapa. Ken, nakumbuka ukiniuliza hii swali. Unasema aje? Hii price at first iliteremka. Tuseme iliteremka kabisa. So na stop loss yako iko huku juu. Unachukuanga hiyo stop loss unaiweka hapa karibu entry kwa entry yako. Lakini imekataa.
Imekataa. Lakini zikiendaenda unaletanga stop loss yako. Mimi ninaletanga saa zingine ikifika huko 8 pips in profit, unaleta stop loss yako to break even. To break even inamaanisha you bring your stop loss to your entry position. Hapo ndio unasema trade ikirudi back, tuseme this was my entry, price imeteremka, stop loss yangu ilikuwa hapo. Hii stop loss naichukua hivi na idrag to my entry, lakini sasa inakataa. So price ikipull back to my entry ina cut your position at break even. Umenielewa? Break even inamaanisha ume lose kitu, lakini in pips wise hauja lose pesa, ume lose commission peke yake. Umenielewa hapo?
Sawa sawa.
So nataka tumalizie hiyo session hapo. Lakini mmelearn kitu, mwenye ako na swali aniulize. Because we have 7 minutes. Kevo?
Yeah, mimi naweza sema nimelearn sana.
Ati? Ken, mbona nini yako inalia, iko na echo?
Hiyo stop loss.
Yeah?
Mimi naweza sema nimelearn
Ati ume?
sana.
Sikusikii Ken. Ken. Unapotea, unapotea. Mileji. Kevo?
Yes.
Sema.
Nyi mnasikia venye Ken anasema?
Yes. Hapana.
Sauti yake ina
We Ken. Haya, nyi mko na swali Kevo na Mileji?
Ah, sina, lakini nikisikiza audio by kesho maybe nitakuwa na maswali.
Sawa, Kevo, mbona utrade?
Leo.
Eh?
Unachukua trades?
But kitu nilichukua kama I think leo sijachukua. Last week nilichukua kidogo. I think nilichukua trade on Friday na Thursday peke yake. Nilimake ka profit, hata kuna moja bado nikasahau open, hata nikaangalia.
Anzeni ku practice, anzeni ku practice. Ken ana practice ninaona hivi.
Ken ana trade live inakaa.
Taanza bana post bana.
Lakini muanze na demo, msiwe na pressure, sawa?
Sawa sawa.
Kila mtu anaambiangu ako na pace yake. Pole pole tu utaona, sawa? Sawa, wacha tuachie hiyo Zoom hapo.
Sawa sawa.
Nitawatumia hii link, sawa?
Okay.
Na mtu yote atakuwa na swali. Na mtu yote atakuwa na any question. Niko tu free. Anytime I'll answer your question, sawa? So usiogope kutuma, msiogope kutuma analysis kwa nini?
Sawa, sawa.
Kwa group.
Tatuma, tatuma.
Sawa sawa.
Sawa, thanks man.
Haya haya, good night.
Poa.
Ken, good night bana.